Na swali la kuhusu kujifukiza na namna sahihi ya namna ya kujifukiza. Sio kila mmea unafaa kwa kujifukiza. Kuna mimea ambayo inatambulika kiasili na ambayo toka zama za mababu ilikuwa inatumika kwa kujifukiza. Hii mimea ina sifa. Kwanza ni mimea ambayo ina viamilifu dawa vyenye uwezo wa kutanua mishipa ya mapafu na kusaidia kupumua vizuri. Ina maana kwamba vina viamilifu ambavyo kwa lugha ya wenzetu tunasema kwamba vina kazi ya bronchodilation. Hiyo ni mimea ambayo mababu zetu waliijua, kwa mfano mkaratusi, mvumbasa, mvunja homa. Hii ni mimea ambayo ina hizo sifa na inatumika na jamii zote. Lakini pia mimea inayotumika katika kufukiza ni ile ambayo ina viamilifu dawa ambavyo vinabebwa na mvuke na vyenye uwezo wa kuangamiza bakteria, fungus na virusi, na tayari tokea zama za mababu zimetumika vizuri kutibu magonjwa ya mfumo wa kupumua. Na cha mwisho, mimea ambayo inatumika katika kufukiza, kiutafiti ukiangalia vizuri, pia ina viamilifu dawa vyenye uwezo mkubwa sana wa kutanua mishipa ya damu na pia kushusha homa. Kwa hiyo kutokana na asili na tamaduni, kuna mimea ambayo inajulikana na wataalamu wa tiba asili, inajulikana na jamii kwamba hii ndiyo mimea yenyewe. Sio kila mmea unaweza ukavuna ukajifukiza. Kwa hiyo orodha ya mimea inayofaa kufukiza tokea mwaka jana imekuwa ikitajwa sana.